Shalom, shalom. Kuna watu wameharibu ndoto zao, biashara zao, ndoa zao kwa kunena maneno mabaya au kujinenea maneno mabaya. Biblia imetukataza kabisa kunena maneno mabaya, na imesema katika waraka wa kwanza wa Petro na sura yake ile ya 3 na mstari wake ule wa 10, Biblia inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kadri unavyonena maneno mabaya, unakuwa na maisha mabaya. Kadri unavyonena maneno mabaya, unakuwa na siku mbaya. Unapoamka kutoka usingizini, jitamkie maneno mazuri.